Neno lilituambia na hivyo ndivyo kutaendelea siku ya leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Acheni tukafurahianga wakati tuko mbele ya Mungu Baba. Bwana asifiwe. Because surely ni wapi kwengine utafurahia isipokuwa mbele ya Baba yako, isipokuwa mahali yeye yupo, yeye aishie milele na milele. Hallelujah. So siku ya leo wacheni tukaende katika neno lake, tukakumbuka vile alituagizia na tukaendelea na kutenda hivi, maana Kristo mwenyewe ndiye alisema tufanye hivi kwa ukumbusho wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Na katika ukumbusho, Bwana asifiwe, huyu wake Kristo ni mengi ambaye tunakumbuka. Ni mengi tuko supposed kuwa tunakumbuka, because as we go by kama human beings we tend to forget. Tunasahau ni nini alituambilia. Bwana asifiwe. Tunasahau ni nini ametupokeza. Tunasahau ni nini ametupatia. And that is the danger ambaye wengi tuko ndani yake. And that is the danger we walk in kama Wakristo, ambaye wakati mwingine tunajipata tunashindwa kwa ajili ya kutokukumbuka. Bwana asifiwe. Kusahau ni rahisi sana, na kuingiana na mambo ambaye haifai ni rahisi, na kuingiana na mafunzo ambaye haifai ni rahisi. Praise the name of the Lord. Na ndipo unapata ya kwamba as we go by, sisi huenda tukisahau, sisi huenda tukitoka katika wema wa Mungu. Why? Because tumesahau. Because tunaendelea na kuwa na njaa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tunaendelea na kuwa na njaa. Na wakati mtu ako na njaa, then you're in a lot of danger. Praise the name of the Lord. Wakati umekubali kukaa katika njaa, you're in a lot of danger. Praise the name of the Lord. Hata mtu kwa mwili wa kawaida, usipokula 1, 2, 3 day, miezi miwili, mitatu, minne. Niliona wengine kwa TV juzi wakiambiwa waliokotwa katika bahari. Waliambiwa wamekaa kwa bahari 3 weeks. Wengine walikufa. Bwana asifiwe. Hawakuwa na maji, hawakuwa na chakula. Niliona wakiambiwa wengine wamekufa. Wale ambaye wameokolewa, niliona wauguzi ama madaktari wakisema hawatawapatia chakula direct, watakuwa wakipewa kidogo kidogo kama maji kidogo kidogo ndio mili irudi. Bwana asifiwe. So njaa ikaua wengine. So even katika kiroho njaa inaweza ua, njaa inaweza maliza, njaa. Bwana asifiwe. So katika njaa ya kiroho kuna hatari, na wengi wetu hatuelewi hivyo. Kuna hatari ya kuwa na njaa ya kiroho. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama vile Bwana alituagizia na vile alinena, wacheni tuingie katika neno lake tusikie kidogo neno la Yesu Kristo vile anaongea. Bwana asifiwe. Na tunaingia tu katika Yohana 6, John 6. Let's hear what he's telling us. Praise the name of the Lord. Because he's a wonderful God, a good God, a faithful God. Na alituambia katika kila neno litatoka katika kinywa chake tutaishi. Tukaambiwa sio mkate peke yake, mbali ni neno ambalo limetoka katika kinywa chake. Kiugo o gĩothe kiumĩte kanua gake, kĩu nĩkĩo gĩgũtũtũria muoyo. Bwana asifiwe. When we go to John 6, if you are there, let us read from verse 47. Hear what the Lord is telling us. From verse 47. Kuma 47.
Ndamwĩra atĩrĩ o mama,
Oma oma. Bwana asifiwe. Oma oma. Yes, tuendelee.
ndamwĩra atĩrĩ o mama, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene.
Yeah.
Niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Maithe manyu ma tene marĩaga irio icio ciĩtagwo mana.
Soma 47 tena.
Ndamwĩra atĩrĩ o mama, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene,
Yes. Ũrĩa wĩtĩkĩtie ena kĩ?
ena muoyo wa tene na tene.
Bwana asifiwe. I want us to listen to that first. Na Kiswahili nasema nini?
Amin, amin nawaambia, yeye aaminiye
Yes. Yeye aaminie
yuna uzima wa milele.
yuna uzima wa milele. Most assuredly I say unto you, he who believes in me has everlasting life. Bwana asifiwe. Aaminie ako na uzima wa milele. So number one ni kuamini.
Bwana asifiwe. Si uambiwe, si uelezewe, ni uamini. Yesu ni Bwana. Haleluya. Number one ni uamini. Praise the name of the Lord. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Acha niongeleshe wapande hii. Bwana asifiwe. Tumeamua nini? Aaminie. Bwana asifiwe. Aaminie. Unajua wakati mwingine unaweza chukua neno la Mungu rahisi ama ni kama kawaida, na hujaona hatari ya kubeba neno la Mungu simple, kuingia kutoka kawaida, everything rahisi. Kuna hatari. Amesema aaminie. Amin, amin nawaambieni. Truly, truly I say. Truly. Imagine Yesu mwenyewe ni kama kuapa na hapa. Amin, amin. Anaweka muhuri. Aaminie yeye anafanya nini? Yuna uzima wa milele. Amen. Twende 48.
Nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Maithe manyu ma tene marĩaga irio icio ciĩtagwo mana me werũ-inĩ, nao nĩmakuire.
Yes. Yeah.
Ũyũ-rĩ, nĩguo mũgate ũrĩa wa gũikũrũka umĩte igũrũ, nĩguo mũndũ aũrĩe age gũkanakua.
Ehe. Ehe.
Nĩ niĩ mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ wĩ muoyo.
Yes. Ehe.
Mũndũ arĩa mũgate ũyũ agatũũra tene na tene, na mũgate ũrĩa ngakĩruta nĩ mwĩrĩ wakwa, ndĩũrute nĩ ũndũ wa muoyo wa kĩrĩndĩ.
Ehe. Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ndimi, Yesu anasema, chakula cha uzima. Yeye ndiye chakula cha uzima. Huyu ambaye tumekuja leo kumkumbuka, anatuambia wale ambao watakayeamini wana uzima wa milele. Anarudi anakuambia katika kuwa na uzima, because kama tumeangalia tukaona ya kwamba usipokula unakufa, si ndio? Na sasa tumeona katika uzima wa milele, katika uhai wa milele, katika kiroho kunaye pia chakula katika uzima wa kuishi ama kuishi katika kiroho. Yesu anasema naye ndiye huyo chakula, ndio ukaweze kuishi katika kiroho, na ni kuishi milele. Mwili unakufa, lakini kunaye jambo ambaye halifi, ambalo ni la milele, na chakula ya hilo jambo ambaye chakula ambaye utaishi milele, anasema yeye ndiye. Praise the name of the Lord. Mimi ndimi chakula cha uzima. Bwana asifiwe. Yesu anasema yeye ndiye chakula. Sio jambo rahisi kufikiria, but anasema yeye ndiye chakula. Wewe ukiamini na ule ile chakula, una uzima wa milele. Praise the name of the Lord. Anaendelea na kusema nini? Baba zenyu.
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni,
Yes.
kwamba mtu akile wala asife.
Ehe. Endelea tu.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Bwana asifiwe. Wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiki ni chakula kishukayo kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. So amesema yeye ni chakula ili tukaweze kuishi. Na anasema nini? Mtu akile kile chakula ambacho kinatoka mbinguni na asife. Haleluya. Kwa hivyo wakati ambapo unakula hii chakula, wakati ambapo unakula Kristo, kunaye kuishi milele. And the problem is this, watu wengi sisi huona kama ni mzaha. Watu wengi tushapuuza na tukabeba hili jambo ni kitu kidogo sana. Na ndio wengi wako na machozi na ndio wengi wako na uchungu because wamepuuza. We've trivialized.
Hii chakula tumefanya ni jambo rahisi sana, ni jambo kidogo sana. It is pointless, it is useless. Na ndio anajaribu kusema mimi ndimi chakula chenye uzima. Hiki chakula kishukaye kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. There is no dying. Once you eat it, there is no dying. Kuna uhai wa milele na milele. Bwana asifiwe. Haleluya. You see, sio lazima wewe uelewe ni vipi kuishi hivi, lakini kile Yesu anataka ni hivi, wewe uamini tu. Mimi nikimla Kristo naishi milele na milele. Amen. Mimi nikimla Kristo sijui jambo lingine, sitaki kujua kitu kingine. Mimi usijaribu kunielezea kitu kingine. Ameniambia yeye ndio mkate wa milele. Ameniambia mimi nikila sifi. Haleluya. Na hivyo ndio tuko supposed kuenda tukielewa. Mambo zingine ambazo mafunzo ni mengi, mambo mengi tunaenda tukipewa, tukipewa, tukipewa. Complications after complications. Sio hiyo Yesu alituambia. Ametuambia yeye tu ni mkate. Ukiula unaishi milele na milele. Bwana asifiwe. Ati mimi ndimi chakula chenye uzima kilioshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mwili wake kwa ajili ya uzima wa milele. Haleluya. Bwana asifiwe. Hili jambo ni ngumu, maana hata mitume wenyewe hawakuelewa na wengi wao walirudi nyuma. Hilo jambo liliwakwaza, wakashindwa, tutachinja huyu jamaa tuanze kukulanga kapisi kake. Wakahepa, wakamtoroka. Bwana asifiwe. Ni kikwazo kwa wengi. Wana wa Mungu, binadamu, shida yetu moja ni hii. Tuna akili. Sijui kama ni shida ama ni baraka. Tuna akili na tuna akili zetu sisi hufikiria nazo, ambazo ni kikwazo kwa hii njia ya uzima wa milele na milele. Because mimi nitafanya kile mimi naelewa. So long as I don't understand. Naye hakutuambia uelewe, alisema uamini tu. Amesema yeye ndio mkate ambao umeshuka kutoka mbinguni, na akasema ni mwili wake anaupeana ili tukapokee uzima wa milele na milele. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The bread that I shall give is my flesh, which I shall give for the life of the world. My flesh, mwili wake. Hivyo ndivyo Yesu anasema. Hiyo ambaye tumekuja kukumbuka siku ya leo, hiyo ambaye tumekuja ili tukaweza kuendelea na kukumbuka, ili ukitembea huko nje ujue wewe umevikwa uhai wa milele na milele. So when you're walking, ama umesikia kuna jambo inaendelea kinyume na Mungu, wewe utaelewa na kujua mimi niko na uhai wa milele na milele. Sio mimi nilijipatia, yeye mwenyewe aliona inafaa anipatie uhai wa milele na milele. Bwana asifiwe. Koguo rĩrĩa ndĩrathiĩ na bara, ndĩrathiĩ na thĩ, kũrĩa guothe ndĩrathiĩ, ndĩramenya niĩ ndĩ na muoyo wa tene na tene. Kĩmwĩrĩ gĩkĩ no kĩenyenyio, rĩmwe nĩ kĩenyenyagio, githĩ tiguo? Lakini huko ndani unajua mimi niko na uhai wa milele na milele. Na wakati unakumbuka hayo, kila kitu kingine ambaye kimekuja kinyume na Baba kinakufa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hivyo ndio tunaelewa na ndio tuko supposed kuendelea na kuelewa siku ya leo. Wakati unakumbuka na kula mwili wake leo, kumbuka mimi leo ndaririkana ndina muoyo wa tene na tene. Itirandoria niĩ, itihota niĩ, tikũhutia gwakwa, tirahutia ciana ciakwa. Haleluya. Ataheanĩte rũtha. Bwana asifiwe. Lakini the problem is sisi usahau ama sisi utishika. Na ndanatwĩra tutishike. Haleluya. Anasema huo ukikumbuka. Na ndio alisema tuwe tukifanya hivi kila wakati kwa ukumbusho wake. Tuwe tukimkumbuka, tuwe tukikumbuka kile alitenda. It was not an easy thing. Haikuwa jambo rahisi. Kumbuka alikuwa amevikwa mwili wangu mimi na wewe. Alikuwa anasikia uchungu.
Angekuwa tu akitembea na mambo inatendeka. But because alikuwa amevikwa mwili wako wewe. Ndirenda wĩcirie atĩrĩrĩ ũmũthĩ, nĩ kĩmwĩrĩ gĩaku Jesu ehumbĩte hĩndĩ ĩyo. Haleluya. Kĩmwĩrĩ gĩaku nĩkĩo ehumbĩte. Koguo rĩrĩa arĩraga na akaigua ruo rĩ, nĩ mwĩrĩ waku waiguaga ruo. Haleluya. Bwana asifiwe. So nataka uelewe na ukumbuke, it was you who was suffering in that body. Na alibeba mwili wako ili siku ya leo kila mkate na ukumbuke, unajua wow, alinifanyia, alinitendea, na kwa hivyo mimi niko huru. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi niko huru, maana hivyo ndivyo alitenda. And it's a done deal. Haleluya. Anaendelea na kusema nini? Aulaye mwili wangu. Umefika?
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
52 inasema nini?
Tondũ wa ũhoro acio Ayahudi makĩrika gũkararania o ene, makorania atĩrĩ, mũndũ ũyũ ahota atĩa gũtũhe mwĩrĩ wake tũrĩe? Nake Jesũ agĩkĩmeera, ndamwĩra atĩrĩ o mama, mwaga kũrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na mũnyue thakame yake, mũtirĩ na muoyo thĩinĩ wanyu. Ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Amu mwĩrĩ wakwa nĩ irio kũna, na thakame yakwa nĩ gĩa kũnyua kũna.
Yes.
Ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, aikaraga thĩinĩ wakwa, na niĩ ngaikara thĩinĩ wake. Ta ũrĩa Ithe witũ ũrĩa wĩ muoyo andekirie na niĩ ngagĩa muoyo nĩ ũndũ wa Ithe witũ, noguo mũndũ ũrĩa nake ũndĩaga arĩgĩaga muoyo nĩ ũndũ wakwa.
Yes.
Ũcio nĩguo mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ, ti ta ũrĩa maithe manyu maarĩaga na magĩkua. Ũrĩa ũrĩaga mũgate ũcio-rĩ, agatũũra tene na tene. Maũndũ macio amoigire e thunagogi akĩrutana kũu Kaperinaumu.
Rũgamĩra o hau. Endelea.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia.
Tazama, wale walikuwa bado wanakataa. Haleluya. Wamesoma maandishi iko hapa. Hakuna kitu hawaelewi. Kwa hivyo hili jambo ambalo limekuja wao wataki na wataki. Na kwa hivyo wakaulizana maswali, of course, kwa kuona hilo jambo ni jambo chukizo. So tunaendelea na kuambiwa nini?
Amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Haleluya. Bwana asifiwe. Aulaye mwili wake na akanywa damu yake, Yesu anasema yeye ana uzima wa milele. Na anaendelea na kusema nini? Yeye atamfufua siku za mwisho. So there is no permanent death. Lakini yeye ambaye hauli mwili wake na hanywi damu hana uhai wa milele. Kwa hiyo hata siku za mwisho hamna kufufuliwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mambo nyingi ama hii njia ya Bwana sio jambo ambaye ni tucheke, sio jambo ambaye ni kitu ambayo tunaweza tuko supposed kuchukulia rahisi. Praise the name of the Lord. Ni tukue serious na tuchukue neno lake kama vile anatuambia. Amesema nini? Ule ambaye hata hamna uzima wa milele. Ni wewe ujiulize, moyo wa tene na tene ni atia kuri niko hapo ama siko hapo? Because mwisho si kula na kunywa, mwisho si mambo makubwa ya dunia. Alisema hiyo ni bakshishi, na ule atapatisha atapatisha, si ndio? Ule atataka kubariki atabariki, si ndio? Aya, Nĩ waigua? Ule atabariki, atabariki. Akĩrĩ ndĩrehunjĩria. Hallelujah. Bwana asifiwe. Because you're not receiving it, I receive it all. Mwamũkĩra na nyuruke na irathimo. Tondũ we ndũrakĩenda gũciamũkĩra. Tondũ ameni nĩ kuga kũrotuĩka guo. Tondũ ũrenda kuga kũrotuĩka guo rĩ. Nikwambie nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Ya. Endelea na kusema kunena. Usikia anasema nini? Aulaye mwili wangu. Tumefika wapi?
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Atamfufua siku ya mwisho. Tuendelee.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Chakula cha kweli na damu, ni mwili wa, ni chakula ya kweli na kinywaji kweli. So whether we like it or not, wewe hata ujaribu kusema ama kutafutilia njia zako, wewe hata utafutilie na uende na upandilie, because the sad bit is this. Hata tukienda kukumbuka leo mwili na damu yake Kristo, kuna wengi wetu bado hawako sure. Hapa katikati bado kuna wale upandilia, wakishuka, wakienenda kando na kando, wakienda kutafutilia. I don't know what. Maana yeye amesema ni yule ambaye atakayeamini ale mwili wake anywe damu yake, yeye ameokolewa, yeye ni wake, yeye ana uhai wa milele na milele. So wewe kama hujajua na hujaelewa ya kwamba uko na huo uhai, uko na huo uhai wa milele na milele, mara nyingi unajipata wewe mwenyewe umepotea, unajipata wewe ni kuzurura, unazurura, unajipata huna amani, unajipata huna nguvu, na ndio unapata ya kwamba hata ukipatikana na opposition ama jambo zito kidogo katika maisha unamalizika. Because what? Hujui wewe ni nani na hujui ni nani aliye ndani yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba alaye mwili wake na anywaye mwili wake na damu yake, ya kwamba ana uzima wa milele na milele, kama vile Bwana aliye hai alivyo nituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Halo, soma hiyo kwa Kiswahili 57.
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Yes. Haya, kwa Kikuyu inasema nini?
Ta ũrĩa Ithe witũ ũrĩa wĩ muoyo andekirie, na niĩ ngagĩa muoyo nĩ ũndũ wa Ithe witũ, noguo mũndũ ũrĩa nake ũndĩaga na niĩ, sorry. Ta ũrĩa Ithe witũ ũrĩa wĩ muoyo andekirie, na niĩ ngagĩa muoyo nĩ ũndũ wa Ithe witũ, noguo mũndũ ũrĩa nake ũndĩaga arĩgĩaga muoyo nĩ ũndũ wakwa.
Yes. Halo. Bwana asifiwe. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma. Kutuma nani? Huyo mkate, huyo Yesu. Akasema kama vile Yesu, yeye Mungu Baba alimtuma, naye yuko hai. Yesu anawaeleza naye yuko hai. Wakaishindwa, hata sisi wote tuko hai. Si wote wanapumua. Kwa hivyo walikuwa wanashindwa huyu mtu nini anasema. Hawakuelewa nini anasema. Anasema as he's living, as the living Father sent me, and I live because of the Father. Niko hai kwa sababu ya Baba. Naye yule, so he who feeds on me will live because of me. Ule ambaye atafanya nini? Bwana asifiwe. Naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. So siku ya leo, wana wa Bwana, tukienenda kukumbuka Yesu, tunaenda kula mwili wake na kunywa damu yake. Naamini hakuna ule ataenda nyumbani vile alikuja siku ya leo. Because amesema naye huyo ambaye umla. Bwana asifiwe. He who feeds on me atakuwa wakuwa hai kwa ajili ya yeye Yesu, ambaye yeye yuko hai kwa ajili ya Baba ambaye alimtuma. Bwana asifiwe. Naye akaja na uhai ili akuje apatie ule ambaye atakayeamini na ule ambaye atakayekubali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuhuishwa. Saa ingine mtu huwa ameisha, ameenda, mwingine ametoka katika wema wa Mungu, mwingine amekwenda na kiroho ako dead. Ndĩrenda gwĩtĩkia ũmũthĩ nĩ tũrariũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nginya harĩa ũrakuĩte kĩroho, ndirenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩte, no niĩ ndĩretĩkia ũmũthĩ nĩ tũrariũka. Every single one of us, nĩ tondũ Jesũ nĩekire ũndũ ũcio mũtharaba-inĩ. It's a done deal. Amen.
Alisema tuwe tukitenda hiyo kwa ukumbusho wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuwe tukitenda hiyo kwa ukumbusho wake. Sitaki kuenenda sana, nataka tuingie hapo Wakorintho wa kwanza. Let us see what the word of God is telling us. It's 1 Corinthians. So that tumalizie hapo. 11:23, I think. 1 Corinthians, 1 Corinthians 11:23. Are you there? One of you read.
Nĩgũkorwo niĩ nĩndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro o ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, atĩ Mwathani Jesũ o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, "Ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage."
Yes.
Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, "Gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage."
Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Baba niliyowapa nanyi,
Alipokea kwa Baba. Si ametuambia pale katika Yohana alitumwa na Baba. Akapewa uhai na Baba. Na kupitia huo uhai naye amekuja ili atupatie uhai wale ambaye tutakula mwili wake na kunywa damu yake. Hapa naye Pauli anawaambia, anaendelea na kuelezea. Anasema nini? Siku ile, endelea.
ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate.
Kwa hivyo siku ile Yesu aliyotolewa, siku ile alikuwa anaenda kusulubiwa, akatoa mkate, akaketi pale na mitume. Hili jambo ambalo alikuwa akielezea kule sinagogu wanamchekelea. Sasa akaja naye akaendelea na kuelezea wale mitume ambaye hawakuona ugumu, ambaye hawakumuondokea. Akaketi na wao, akaendelea na kuwaelezea. Akasema nini?
Bwana Yesu siku ule aliyotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ile sasa ikafika wakati pale amesema, kama vile mimi nimepokea uhai kwa Baba ambaye alinituma, nami ule ambaye atakaye nila, nami ninampatia uhai. Haleluya. Ili na akaishi hai kama vile mimi ni hai. Kwanza unafikiria hii jambo, hebu fikiria ya kwamba wewe unaishi hai kama mwana wa Mungu Yesu Kristo. Anasema kile alipokezwa na baba yake, amekuja wewe ukimla anakupatia wewe. So from God ikakuja kwa Yesu, Yesu akaja kwa ule ambaye atakubali kula mwili wake na kunywa damu. Na hapo anasema nalipokea kwa Bwana. Okay. Naye akiisha kushukuru, tuko wapi? 23. Maana nalipokea kwa Bwana niliyowapa nyinyi. Niliyowapa nyinyi. Nalipokea kutoka kwa Baba niliyowapa nyinyi. Kwa hivyo sio jambo hivi hivi, ni jambo linatoka kwa Mungu Baba linaletwa kwetu sisi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana 23 bado. Na kuwa Bwana Yesu usiku ule
Aliyotolewa
alitoa mkate.
alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kwa ukumbusho wake. Tuwe tukikumbuka nini? Yeye mwana alikuja na uhai, naye mwana akanipokeza uhai. Kwa hivyo niwe nikila huu mwili nakumbuka niko na uhai. Bwana asifiwe. Nikila huu mwili nakumbuka aliniambia yeye ametumwa na Baba, na kwa sababu ametumwa na Baba nikila ninywe nami nakuwa hai. So siku ya leo nataka tukumbuke wakati tunakula mkate na tunakunywa damu, mimi najua ni uhai. Ni uhai. Ni muoyo. Ni muoyo. Leo kimenyaga ni muoyo.
Ni muoyo. Haleluya, ni muoyo. Usikule tu kama mchezo siku ya leo. Kumbuka ni uhai. Ni uhai. Life everlasting. Amen. Anasema nini?
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
So siku ya leo tunakula agano jipya. Tunakula agano jipya. Tunakula agano jipya kwamba ni ũmũthĩ nĩndahonoka werũ. Kuna mahali Paul alikuwa akisema mimi huokoka kila siku na kila dakika. Haleluya. Hatari inakuanga kwa wale tunaonanga nĩ twakinyire, nĩ njũĩ ndĩ mũhonoki, ndahonokire mĩaka 20 mĩthiru kana 30 kana 100 mĩthiru. Paulo ahonokaga o mũthenya, o ndagĩka. Haleluya. Because Yesu alijua udhaifu wetu, na ndio anasema tuwe tukikumbuka. Kwa hivyo siku ya leo, wana wa Bwana, wacheni tuhuishwe. Mahali ulikuwa umebeba mehia marĩa mabaya yale ulikuwa nayo, uzito ule ulikuwa nayo, weka chini. Huishwa leo na Yesu. Amen. Na mwili wake na damu yake. Wacheni tutoke hapa tukiwa watu wapya. Watu ambaye tukija kukutana next Sunday, we shall be fired up in the spirit. Ti andũ mataramenya ũrĩa marathiĩ kana kũrĩa marĩ kana ũgoka kanitha nĩ ndonwo nĩgwekwo, then I go home, niko busy na maisha yangu tena next time. No, wacheni tuhuishwe, tutoke hapa tukiwa viumbe vipya. Bwana asifiwe. Tutoke hapa tukiwa kitu kipya. Haleluya. Watu ambaye wako na Bwana, watu ambaye wamehuishwa, sababu amesema kwa ukumbusho wake ambaye amesema nini? Yeye ndio mkate wa mbinguni, mkate ambaye tukila tunapokea uzima wa milele na milele. Mwathani agocwo. Haleluya. Rekei tuhuike akuriuka, rekei turiukio. Itikira wana wa Bwana. Haleluya. Unajua ni wewe utakubali. Mimi siwezi kukukubalia. Siwezi kukubalia huyu mzee ati nisemame niseme on behalf of Gitia nakula muoyo wa tene na tene Gitia ariũke. Haleluya. Waingĩthiĩ ũguo. Amen. Ni wewe ukubali. Haleluya. Ni wewe ukubali. Siku ya leo tuhuishwe. Wacheni tuwache kuchukua hii njia ya Mungu kama mzaha. Wacheni tuwache kuchukua hili jambo la Mungu kama jambo rahisi. Wacheni tuwache kubebwa na ulimwengu. Tumesahau kile ametuambilia. Haleluya. Hata kama unaishi miaka 400 kama wanansi, siku inafikanga inafika mwisho. Haleluya. Wale wa zamani waliisha 900. They went, si miaka 900 iliisha na walienda. Lakini mahali walienda tunaona Abrahamu ameketi pale, Lazarus ameketi kwa kifua chake. Praise the name of the Lord. Haleluya. Naye ule tajiri ambaye huyu utajiri inatusumbua akili, mambo ya dunia inatusumbua. We want to walk like everybody else watching. Dunia ni kila mimi na pale na kila, na kumeharibika. Wakati wa mwisho tujue ni wakati, nyakati hizo zile Yesu alisema. Tukitaka tutachotwa, lakini hutasema hukusikia, because utasimama pale one day na nakwambia vile Wanjiru anaongea leo utaipata huko juu. Nikikwambia itakuwa ni witness, sikujua baba na huyu si alikwambia. Bwana asifiwe. Wale hawakuamini. Bwana asifiwe. So wacheni tukumbuke ya kwamba leo ni kuhuishwa, tunahuishwa. Wacheni tuache kuchukua hii njia ya Mungu rahisi, because kunaye uzima wa milele na milele na kunaye kifo cha milele na milele. So today it's our us to choose. Ni gani ninataka? Ni uzima wa milele na milele ama ni kifo cha milele na milele? Naye anasema mimi ndio mkate wa uhai, damu yangu tunywe ili tupate nini? Haleluya. Damu tunaambiwa tunywe ndio nini? Soma hapo kijana ama mzee. 25.
Na vivi Baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Yes.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Bwana asifiwe. Anasema na hivi baada ya kula akakitoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. A new covenant. Sio ile agano ilikuwa zamani ya kina Abrahamu. This is a new covenant. Bwana asifiwe. Yako wewe na Mungu. Bwana asifiwe. Yeye amenena na kile ameahidi, anasema nitatimiza. Na wewe kama amesema atatimiza, na wewe ni jukumu yako na wewe kufanya your part of the deal. Bwana asifiwe. Wewe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka mwena waku ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara, nake nĩekũhingia marĩa we ugĩte nĩekũhingia, na gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ararĩkanĩra na ithuĩ. Mwathani agocwo. Mũndirikanage na niĩ nĩngamũhe muoyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Koguo no nginya we wĩke haku nake ahingie make, no ti we ahingie na we ndũrĩ na shughuli. Are we together? Haleluya. Lazima wewe ufanye pande yako na yeye Mungu afanye pande yake, because anasema hili ni agano. Agano, wakati ambapo watu wawili wanaagana, uagano, wewe uweke pande yako ya agano, nami niweke pande yangu, si ndio? Halo, mimi niweke pande yangu ya agano. So wewe pande yako ya agano umeweka, na hapo ndio hatari ambaye tuko ndani yake, because wengi we take this thing very lightly. Praise the name of the Lord. Tunachukua jambo hili rahisi. Kwa hivyo leo tukila na tunywe mkate, let us remember kuna uhai wa milele na milele, na hivi ndio Baba ameniagiza, na siku ya leo mimi ninafufuka. Nitawachia hapa tu na small maono ilionwa na Sandra, na sitasema ni nani, but there was a person who alipass, na alipopumzika tulizika na mambo ikaisha. I know you know the person. Na wakati wa hapo Sandra akarudi kuona maono, mtu mwenyewe akaja ni kama ana smile kidogo, akaanza kulia. Bwana asifiwe. Amedai. Akamwambia, si uniombee tu Mungu, umuombe tu anirudishe for how long? Wiki moja or just 1 hour.
Just one hour.
Hata sikuwa najua 1 hour. Nirudishwe tu 1 hour, niweze tu kutengeneza nini?
Tubu.
Atubu. Bwana asifiwe. Are you hearing me? Akamwambia niombee kwa Mungu anirudishe niweze kutubu, ili akaweza kuingia katika ufalme. So akaelewa mahali yuko ni helpful. Sasa akashindwa, hata akamuuliza, sasa atasikia yeah. They talk because like now it's already too late, because hata ashaenda na ashazikwa. Na yeye alikuwa akimwambia niombee, just nirudi tu kidogo niweze kurudi kwake, ndio akinichukua niweze kuingia katika ufalme na milele na milele. Haleluya. Bwana asifiwe. So ndio nawaambia hivi wana wa Bwana. Sometimes unaweza kuwa ukiangalia unaona saa ingine vitu rahisi, tunabeba rahisi, tunaona rahisi. Saa ingine unabembeleza mtu, unashika mtu unamrudisha kwa Mungu, unajaribu, mtu anaonaga ni upuzi unafanya. Lakini tazama, hakukuwa na kurudi. Mungu na atusaidie. Bwana asifiwe. Mwathani arotuteithia tukimenya kuria turorete na tugitikira kwamukira muoyo wa tene na tene. Hakuna kwenda kupokea huko, ni hapa. Bwana asifiwe. Dakika yako ni hii, ukubali upokee uhai wa milele na milele, kwa sababu kuna kifo cha milele na milele. Na si Bwana na wabariki na watendee mema. Hakika tukikiri na tukirudi katika njia za Bwana, siku ya leo tukikula mwili na mkate wa Kristo, I want to believe you are all going home as new creation in the mighty name of Jesus. May God bless you.